Kila mtu ana wazo la biashara, wachache ndo wana system, na mifumo ndo inakupa wateja wa kwanza. It's simple. Usipogundua kitu unachokifanya, ni ngumu hicho kitu kufanya kazi kwako. Usipogundua kwamba biashara ni zaidi ya kuposti Instagram, ni zaidi ya kuweza kumpa mtu product na kukupa hela. Ukishindwa kugundua hivyo, ni ngumu sana biashara kurespondi kwako mpaka ugundue kwamba biashara ni extra zaidi ya hiyo. Biashara ni zaidi ya kuuza, biashara ni zaidi ya malipo, biashara ni zaidi ya posti za Instagram, biashara ni system, biashara ni mfumo. Mifumo ndio inaweza kuendesha biashara na kuleta matokeo. Kwa maana gani? Biashara ni kama machine ambayo inaendeshwa na mifumo tofauti tofauti, kuanzia namna gani ya production ya service ama product, alafu namna gani unaweza kufanya marketing juu ya biashara yako, namna gani unaweza kufanya packaging juu ya biashara yako na product unayoifanya. The package ina define kabisa namna gani ya biashara ilivyo, alafu namna gani unaweza kutengeneza finance system ya namna gani ambavyo inaendeshwa biashara. Bila kuwa na finance system umefeli biashara. Lazima uwe na mtu ambaye anahakikisha finance ya biashara yako inasimama. Kama ni wewe mwenyewe jifunze, yani upigwi wala ushtakiwi kuwa mhasibu wa biashara yako. Ni yako, ila ni zako. Hamna mtu anayempiga mwenzake kusimamia hela zake. Kaa chini, jifunze. Namba 5, lazima utengeneze mechanism za kufanya uwasilishwaji au delivery ya biashara yako. Sasa hapa hii zote mifumo yote mitano ndio inakuja kuunda kitu kinaitwa branding. Branding ni namna gani watu wanahusiana na wewe, biashara na wateja wanahusianaje vipi na wewe, sura yako ni ipi kwenye masuala ya mimi kufikishiwa taarifa, kufikishiwa huduma, sura yako ni ipi kwenye namna gani unafanya interface kati ya wewe na watu, kutengeneza marketing, kutengeneza content na kila kitu, namna gani unaweza nakufikia, namna gani unaweza kufahamu. Hii yote ndio inatengeneza sura kamili na taste na ladha yako wewe. So usipokuwa na proper system za kuweza kurani biashara, jiandae kuanguka moja kwa moja. Ndio maana nimekuandalia kozi maalum. Hii ni kozi ambayo ni video course zaidi ya masaa 2, nikielezea kwa kina namna gani ya kuweza kutengeneza system za biashara yako. Popote ulipo East Africa, Dar es Salaam, Tanzania, ukiwa umekaa chini unaweza kujifunza kwa kina vizuri namna gani ya kuweza kutengeneza system hiyo one. Lakini pili, ukishatengeneza system itakusaidia kutengeneza wateja. Ndio maana kozi yangu inaitwa Wateja 100 wa Kwanza, Mwongozo wa Mwanzo kwa Ukuaji, The First 100 Customers Startup Guide for Growth. Hii itakusaidia, ni kama kozi mbili ndani ya kozi moja, kwa sababu utapata video course, lakini vile vile utapata ebook ambayo nimeandika vizuri. Unaweza kukaa chini ukajisomea popote ulipo kwa muda wako, ukiwa Tanzania, East Africa, all over the world. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni comment neno link hapo chini, ama tuma neno link DM kwangu, ama tuma neno link kwenye namba ya simu kwa WhatsApp inaonekana hapo, utapata moja kwa moja kozi yako.